Masjidi itiwe kisra kule, ila imesababisha tena masjidi itiwe wa ila adin akhahum huda, wa ila adin, ile ila isababisha neno la adi mwisho kupata kisra, mpaka yatokee mambo maalum yanayoweza kuzuia kufanyika jambo hilo ambayo yatasemwa huko mbele. Lakini kwa kawaida herufi ya jari ni herufi ambayo ikishatangulia jina linalokuja mbele mwisho wake litabidi liingie nini? Kisra. Ndio hizi herufi zinazosababisha kisra zinaitwa huruful jari. Ingawa jari katika Kiarabu maana yake ni kukokota au kuburura. Jarra yajurru, kukokota au kuburura, ndio jarra. Wa akhadha yajurru bi ra'si akhihi, akaanza kukokota kichwa cha kaka yake. Jarra yajurru, kukokota. Lakini katika nahau ni kusababisha kisra kwenye neno la mbele katika herufi yake ya mwisho. Na vitabu vingine vya zamani vinaita huruful khafdhi, badala ya kuitwa huruful jarri pia zinaitwa huruful khafdhi. Na khafdhi manake ni kuangusha. Idha waqa'at alwaqi'a laysa liwaqa'atiha kadhiba khafidhatun rafi'a, litakapotukia hilo tukio na hakuna ukadhibishaji wa tukio hilo, litaangusha watu na wengine litawanyanyua. Mwenyezi Mungu atujalie tunyanyuke siku ya Kiyama, tusiwe miongoni mwa watakaoanguka insha Allah taala. Khafdhi ni kuangusha, na kisra inakaa chini, kwa pia imeitwa khafdhi kwa sababu inaangusha. Na hata katika matamshi be kisra bi bi, be fatha ba ba unaipeleka juu, be kisra bi bi unaipeleka chini, alif fatha a a, alif kisra i i unashuka. Kisra inakufanya mpaka ile sauti uipeleke, uikandamize kwa chini. Fatha sauti unaipazisha juu, na dhamma unaviringa, unakumbatisha. Alif dhamma u u, na uwe mdomo wako vile unaviringa, ndio dhamma ya dhammu, kukunja. Be dhamma bu bu. Ndio maana tukasema mara nyingi sana tukiomba dua kuwarehemu waliotangulia na wale waliotufundisha alif b t c, alif ta alif kisra i, tusiwasahau. Wamefanya kazi kubwa sana wale, sana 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 sana. Sisi tunakwenda duniani tunatamba, tunaonekana tunaweza kusoma Kiarabu hata maana hatujui, lakini kazi kubwa walifanya wale maskini ya Mungu. Na wale walikuwa hatuwajali, ile pesa mwezi yenyewe ilikuwa shida kupelekwa. Akidai pesa mwezi, wazee wanapiga kelele, hey, walimu hawa chuoni kwa kutaka mapesa. Ndio ilivyokuwa. Kibanda cha mgongo. Sisi tunakumbuka zile madrasa, mtu nyumba yake alafu penuni anashusha banda hapo. Mwingine maskini ukumbini kwake yake, anakusomesheni ukumbini kwake yake, hatua za kupita, ingia toka, anateseka aende na nyumba yake kukusomesheni nyie Qur'an. Sisi hata kuwa rehemu. Hebu tuseme Allahumma ighfir lahum warhamhum waskinhum fil janna. Mwenyezi Mungu wasamehe makosa waliokosea, warehemu waliokosha kufa, waingize peponi. Wamejitahidi sana sana sana, kitu hata maana hawajui. Wamekufundisha shada, nasba, mada, kisra, fatha, lafdhi. Wamefanya kazi kubwa sana wale. Na mpaka leo sisi tunatamba tuna hiyo foundation. Na tukiacha foundation hiyo, zege lilomwagwa ile kusoma Qur'an, hatuna lolote sisi. Humpati imamu, humpati yoyote. Na wewe maimamu wa misikitini, makhatibu ya Ijumaa, wafungishaji ndoa. Foundation yao yuko wapi? Hata huyo mufti kwani kaanza wapi? Huyo kadhi kaanza wapi? Kule kule chini. Tumefahamiana? Na zamani si kama nilivyokuambia ni kijuzu cha amma kile unasoma yote mpaka wanafika watamati kalimati rabbika sidqan wa adla. Ana au na una aina ina anu bana bauna bona baina bina banu. Zote tumesoma zile. Tuna taina tina tano mpaka tano Tanzania bara wakawa wanapigia debe kwamba tano imetajwa kwenye Qur'ani kwa hoja hiyo tano ya hapo kwenye alif b abu tausi jaiha, Tumesoma zote hizo. Abjadi alif b jim dali zote tukajengewa foundation. Kwa hivyo Mungu awarehemu, walipe thawabu zao, na wale kwa hai inshallah Mungu awape husnul khatima. Tunakwenda babu hurufi aljari, mlango wa herufi zinazosababisha kisra. Waljarru fil ismi sahihi almunsarif, na jari inakuwa katika jina lililokuwa sahihi tena lenye kukubali kusarifika.
Yako majina hayawi sahihi, mwisho yanakuwa na herufi ya ugonjwa, kama vile wau iliyotanguliwa na dhumma, au ye iliyotanguliwa na kisra, au alifu iliyotanguliwa na fatha. Kwa hivyo ikitokea namna hii, mambo kama haya inakuwa hayawezi kuonekana kule herufi yake. Kama mtu anaitwa Isa, dhahabtu ila Isa, ile kisra haionekani. Sallamtu ala Musa, ile kisra haionekani, kwa sababu kule si sahihi, kuna herufi ya ugonjwa kule, kuna alifu kule imekaa katika mtindo wa ye, kazi yake kuvuta tu. Kwa hivyo hakuna irabu itakayodhihiri pale. Tumefahamiana vizuri hapo? Kwa hivyo haionekani. Yahya haiwezi kuonekana irabu. Ndio utaona tu Yahya limekaa hivyo hivyo, jaa Yahya, raaitu Yahya, sallamtu ala Yahya, kule mwisho hakuna mabadiliko yote. Jaa Musa, raaitu Musa, sallamtu ala Musa. Jaa Isa, raaitu Isa, sallamtu ala Isa. Unamwona Isa kaka hivyo, Isa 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 Isa, hana mabadiliko kule mwisho, kwa sababu kuna herufi ya ugonjwa kule mwisho, haikubali mairabu. Halafu almunsarif, linalokubali kusarifika. Linalokubali kusarifika ni kuna majina katika Kiarabu hayakubali kisra wala tanwini. Hayakubali kisra wala tanwini, yani ambayo hayasarifiki. Moja ni majina yote ambayo yana asili ya lugha isiyokuwa ya Kiarabu yakaingia tu kwenye Kiarabu, kama Ibrahim, Ishaqa, Yaquba. Hukuti kwenye Qur'ani au lugha fasaha Ibrahimi, Ishaqi, Yaqubi, hukuti. Yaqubu na Yaquba, Ishaqu na Ishaqa, Ibrahimu na Ibrahima, basi haikubali kisra. Ndio maana wale watu wa Nigeria wao mara nyingi ulitia fatha tu. Ibrahima Babangida, alikuwa kwa kiongozi mmoja wa Nigeria anaitwa Ibrahima Babangida. Na wale watu wa Ulaya yenye Waislamu Ibrahimovic, yo wanaongeza ile sijui inatokana na nini ile, umewahi kuwasikia majina yao wale? Kwa hivyo ala kula hali kuna majina hayakubali kisra wala hayakubali tanwini, yanakuwa na irabu yake inakuwa moja tu, kama dhumma ni dhumma moja tu, kama fatha fatha moja tu, na hayakubali kisra. Sisi tena Waswahili tunasukuma tu jina lolote sisi tunalitia kisra. Tena si Waswahili kwa kisra ndo wenyewe. Mtu anaitwa Muhammad unamuita Muhammadi, mtu anaitwa Ahmad unasema Ahmadi, mtu anaitwa Said unasema Saidi, mtu anaitwa Umar unasema Omari. Si watu wa kutia kisra tu ging ging ging. Tumefosi maneno ya watu, Muhammadi, Ahmadi, Saidi, Omari hivi. Lakini Ahmad hakubali kisra katika fasaha ya Kiarabu, ni Ahmadu na Ahmada basi. Ndio maana baadhi ya watu hasa watu wa Komoro Wangazija, mtu akiitwa Ahmad utasikia wanamuita Ahmada. Na sehemu ya kaskazini Unguja na baadhi ya sehemu za kusini Unguja mtu aitwa Ahmada. Mnakumbuka majina hayo? Ni Ahmad lakini anaitwa Ahmada. Au yumo humu, mbona mnacheka cheka Albahari? Kuna Ahmada humu? Ah, kwezi mjomba, kwezi. Wale na nyie mnasema Ahmada eh? Unaona ismu la yansarifu, hakuna Ahmadi, Ahmada. Kwa hivyo kuna majina hayakubali, na atakuja kufundisha huko mlango wa majina ambayo hayakubali kisra wala tanwini na sababu zake huko mbele, hapa kagusia tu. Kwa hivyo haya hayakubali kisra wala tanwini, yalikuwa hayasarifiki, yanayosarifika ndio yanakubali eh? Bi ahrufin, na hiyo kisra inasababishwa na herufi, kwa sababu ya herufi maalum ndio zinazosababisha hiyo kisra kule mwisho. Hunna, herufi hizo kaziita hunna. Hii hunna inakwenda kwa wanawake zaidi, lakini yeye kaipeleka hunna kwenye herufi. Hunna, herufi hizo kazifanya akina mama hao, kwa sababu kila herufi inachukua dhamiri ya kike. Hadhihi harfun, kwa hivyo kaziita hunna, hao akina dada hao. Idha ma, pale ambapo qila, itasemwa sif, elezea. Yani ukiambiwa hebu zieleze ni zipi, ndio hizi anazokuja kukutajia.
Hunna hizo, idha ma, pale ambapo qila imesemwa sif, elezea, basi tiririka kama hivi inavyotiririka, zielezewe. Yani idha qila laka sif lana hadhihi alhuruf fasifha kama yali, ukiambiwa zielezee kwetu hizo herufi, zielezee kama ifuatavyo. Tumefahamiana? Hunna hizo, idha ma qila, itakaposema sif, elezea, basi elezea hivi: min wa ila wa fi wa hatta wa ala wa an wa mundhu thumma hasha wa khala wal ba'u wal kafu idha ma zida wal lamu fahfadhha takun rashida wa rubba aidan thumma mudh fi ma hadar min az-zamani duna ma minhu ghabar. Kazielezea zote kadiri kadiri alivyoweza, ndio zenyewe herufi hizo za jari. Tumefahamiana eh? Sasa min ya kwanza ni hiyo min, ambayo min manake kutokea, Kiingereza from. Zamani watu wakiandika barua huko nyuma inaandikwa from, halafu kule mbele inaandikwa to. Na zile karatasi zamani za barua nakumbuka zilikuwa tayari zishajipanga na bahasha humo humo, unakunja kabisa eh? Ukishaiandika ukishaikunja wenyewe, huko nyuma imejiandika from, huku mbele imejiandika to. Weka zako kujaza jina tu kwenye from, unajaza jina lako, to unajaza jina la yule unayempelekea. Unagonga stamp na nini kasi masanduku la posta. Siku hizi mambo ya barua yamepungua, tuko kwenye message na mitandao na nini. Ukiwaambia haya watoto siku hizi wanaona kama mimi zamani nikituma nenda posta kapeleke barua eh. Halafu nafikiri tulikuwa tuna sanduku la posta tunatumia, tuna share sijui na nani inaitwa 202, tulikuwa tunasema 202. Tunafungua, tunakwenda kufungua ile, tunapofungua nenda kafungua, tunakwenda kutoa mabarua mengine ya majirani, mengine ya nani. Ile ile posta kule Shangani tumetumia sisi tu. Sasa hivi inafanya nini ile? Ipo ipo tu, bado inaendelea. Lakini mambo ya barua yamepungua. Ile min ni ile kutokea, ila kuendelea. Ndio kakwambia ni kule subhana alladhi asra bi abdi laylan minal masjidil harami ilal mina ni mahala unapotokea, ila ni mahala unapoelekea. Kwa Mtume sallam safari ile katoka Maka kenda Baitul Muqaddas. Kwa hivyo mina al-Masjidil Haram, kutoka msikiti mtukufu wa Maka ila al-Masjidil Aqsa ndio alikokwenda. Kwa min inazungumzia unakotokea, ila inazungumzia unakokuwe. Na ziko maana nyingine, lakini hizi ndio maana za msingi za min na ila, ambazo zinasababisha kisra kwa neno linalokuja mbele kule mwishoni. Min nazo ni kutokea, wa ila kuelekea au kuendea. Wa fi, na fi nayo vile vile. Fi inaonyesha ndani. Kwa Kiingereza wanatumia in, in the box, in the house, in the mosque, fil masjid, fi sunduq, fil bait. Le fi lazima pawe pana kitu, halafu kile unachokisemea kwenye fi kimo ndani. Tumefahamiana? Hata kichwa kikiingia kwenye kofia utasema arrasu fi taqiya. Hata mwili ukiingia kwenye nguo utasema aljismu fil khamis, mwili umo ndani ya kanzu, sababu si ndio umeingia. Na wakati mwingine si lazima iwe chombo, inaweza kuwa fikra tu. Fi kalamihi, katika maneno yake, yani ndani ya maneno yake limo jambo limeingia. Maneno si chombo. In his speech, hata kwa Kiingereza unasema hivyo. Zile in ni ndani ya kitu, iwe kitu chenyewe kinaonekana hivi au kinafahamika kuwa ni kitu tu, ndio fi. Kwa fe yenye kisra na mbele kuna ye, fi. Ndio pale akasema laqad khalaqna al-insana fi ahsani, tumeumba mwanadamu ndani ya takwimu bora zaidi, mipangilio bora zaidi kuliko viumbe wengine wote. Na pale Mwenyezi Mungu katuambia maneno makubwa sana, ahsani takwimu. Na takwimu hata ukitafsiri kwa maana statistics, hizi takwimu, mahesabu, kwa Mwenyezi Mungu kamuumba binadamu katika mahesabu bora zaidi kuliko viumbe wengine wote. Umenifahamu? Sisi Mwenyezi Mungu kapiga calculation nyingi sana kutuweka sisi kwa makusudi tu katika mahesabu makubwa sana. Yaani mambo tunayoyafanya sisi, viumbe wengine kama wangepewa akili ya kutafakari wangetushangaa sana.
Ngoja nikwambie, samaki ameumbwa aishi kwenye maji, ndio anayeweza kuogelea. Binadamu hakuumbwa aishi kwenye maji, lakini anaweza kuogelea akaingia kwenye maji kama anavyokwenda samaki. Lakini samaki hajawa na ujanja kutoka nje akaja akakaa na sisi. Sisi tumekuwa na ujanja, watu wanavaa magesi na wanakonda wanakaa chini wanacheza na samaki. Samaki hajapata ujanja kutoka akaja akacheza na sisi huku. Nyangumi na ukubwa wake wote, jamaa wanamfuatilia, wanakaa mgongoni, wanakwenda kurudi. Nyangumi yeye kaja nchi kavu lini kucheza na sisi? Sasa huoni kama sisi fi ahsani takwimu? Binadamu kama angetafakari sana juu ya Mwenyezi Mungu alivyotukirimu, walaqad karramna bani Adam, sisi tungekuwa na shukrani kubwa kwa Mwenyezi Mungu. Shukrani yetu ndogo sana sisi kwa Mwenyezi Mungu. Hatujitambui sisi tumekirimiwa kiasi gani. Litizame lile tembo au tuseme ndovu ili tusiwaudhi watu wa Makunduchi. Litizame lilivyokuwa kubwa dubana lile. India anaendeshwa na mtoto wa miaka 7. Unajua India, Thailand, tembo wanafugwa na wanakuwa ni sehemu ya usafiri. Anafungwa na gari asala mkokoteni. Kitoto cha miaka 7 kinalipeleka dubana lote lile. Likipata akili siku moja tukageuka, we mtoto shika adabu yako, mimi nimezaliwa kabla babu yako. Atakwenda mbio mtu pasieleweke. Lakini linakubali kuwa pumbavu, linakwenda kwa sababu sisi ni ahsani ta. Koo kubwa hizo mbili za Wasukuma huko ndani wanachezea chatu, sio mchezo. Chatu kama bomba hivi kubwa sana, linatiwa shingoni, linapenyezwa kwenye mapaja, linatoka mia huku. Roho si yangu. Naliona hivi hivi chatu wanalichezea. Hawa jamaa namna gani? Wasema wanaliweka na njaa. Mmoja akanifahamisha katika wale manjo, wasema haya yanafungaga kama mnavyofunga nyie Ramadhani. Kaambia vipi sijafahamu. Yaani haya machatu yanafunga kama wanavyofunga, hawawapi chakula wakitaka kuwacheza wale siku 7 apewe chakula yule. Anakuwa hana nguvu, hana ukali, anakuwa mnyonge. Sasa wanamchezea, anafundishwa, akishachezewa akikubali ndo anakwenda kupelekewa kuku, bata. Kwa hivyo anajua kwamba hapa nikubali kudhalilika ili ngapate kiteo. Yaani binadamu anapomchezea chatu, na ukimwona mwenyewe unaweza ukatoka mikojo. Dude jinsi ilivyokuwa kubwa. Kwa hivyo ile fi ahsani takwimu hii ukitaka kuitafsiri si mchezo. Turudi kwenye fi yetu, tumetoka kidogo kwenye maudhui. Wa fi na fi. Wa hatta na hatta, ambayo hii hatta ni ya ukomo, inaonesha mwisho wa lile jambo. Ila na hata vyote vinakupeleka mbele, lakini ila si lazima ioneshe ukomo, lakini hata lazima ioneshe ukomo, kwamba hapa ndio mwisho. Tumekwenda hata tukafika mahala fulani. Sasa ile hata ndio mwisho wa safari yetu. Ndio maana Mwenyezi Mungu akasema kwenye Lailatul Qadri, salamun hiya hatta matla'il fajr. Usiku huo ni wa amani mpaka chomozo la alfajiri, basi amani imekwisha. Kile hata lilghaya, hata ni ya ukomo, inamaliza. Hakusema salamun hiya ila matla'il fajri, hakusema. Kasema salamun hi hatta matla'il fajri. Na pale pana kisomo cha kusimama, salamun hi, iko alama ya kusimama pale, na ukitaka utakwenda salamun hiya hatta, Ile hatta lilghaya, ukomo. Akaltu samakata hatta rasa, nimemla samaki mpaka kichwa chake, yani kutoka mkiani mpaka kichwani. Kwa hivyo unaonesha ukomo wa kufanyika ile jambo. Msiba juzi wamekuja watu wengi, mpaka rais kaja, hata rais jaa. Unaona ile hata, yani kuonesha kwamba ni jambo limefikia ukubwa kwa kiwango hicho. Kwa hiyo hata nayo kama ila, lakini inafanya kazi ya ziada kidogo. Na hata ni kiraka, kuna maeneo mengi inafanya kazi, haifanyi kazi katika eneo hili peke yake, kuna maeneo mengine pia inafanya kazi, utaiona huko mbele. Wa ala na ala, ala maana yake kwenye. Wengi wetu tumechukua ala juu katika maana ya haraka haraka. Ala ni kwenye, juu na kwenye ni vitu viwili tofauti katika fasaha, lakini katika Kiarabu cha matumizi ya kawaida wanatumia tu, wanasukuma. Fauqa maanake kitu kiko juu kimezidi kile kitu chengine.
Lakini ala kiko pale penyewe. Kwa mfano mkono huu ukisema ala rasi lazima uwe hapa umegusa. Ukisema fauka rasi unaweza kuwa uko hapa. Si lazima ufanyeje? Uguse. Ile fauka si lazima kugusana. Ala ni lazima. Ndio maana ala tunatafsiri kwenye, fauka tunatafsiri juu. Kwenye, au wengine wanasema penye, au Waswahili wengine wa mashamba wanasema kunako. Umewahi kuwasikia wakisema hivyo kunako? Ile ala, ala inakwenda moja kwa moja kwenye kile kitu. Fauka inaweza kuwa juu yake. Tumefahamiana? Lakini nayo inasababisha kisra. Wa an, na an, ambayo ya an maana yake hasa ni kuvuka kutoka upande mmoja kwenda upande mwingine. Yaani kitu lazima kitoke upande mmoja kiingie upande mwingine. Ndio mara nyingi Waarabu katika vitabu vya nahwu wanasema ramaitu sahma anil qaus, nimeurusha mshale kutoka kwenye upinde. Sasa lazima uondoke kwenye ule upinde uende upande mwingine. Ndio an lilmujawaza, ya kuvuka kutoka upande mmoja kwenda upande mwingine. Tofauti na min. Min inaonyesha kuanzia tu, lakini an inaonyesha kuvuka. Kiarabu fasaha kina maana nyingi kweli, kimechambua vipengele vidogo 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 vidogo. Na kwa hivyo katika mambo ya vitabu vya dini lazima utizame herufi gani imetumika hapa. Hiyo ndio an. Wa mundhu. Mundhu manake tangu. Tangu. Mundhu tangu. Kwa mfano tangu mwaka jana, mundhu as-sana al-madhiya, inazungumzia utangu, yani kitu ambacho kimefanyika mwanzo na muda umeshapita, tena mrefu si mfupi, miaka 50 iliyopita, miaka 10 iliyopita, ndio mundhu. Thumma hasha wa khala, kisha hizi hasha na khala ambazo zina maneno mengi kweli kweli, huko mbele utazikuta. Lakini hasha na khala manake isipokuwa, isipokuwa, au iepushwe, iepushwe, yani kuikataa maana au kukataa jambo. Zamani unakumbuka wazee wetu neno hashakum wakilitumia sana. Hashakum katika Kiswahili chetu, eh? Hashakum mara nyingi ikiwa katika jambo ambalo si zuri linataka kuzungumzwa, ndio inakuja ile hashakum. Hashakum mwanangu, mambo haya tutaki kuyasema, hashakum, eh? Inatumika. Hasha maana yake kuepushwa. Katika surati Yusufu, qulna hasha lillahi ma hadha basharan in hadha illa malakun karim. Na pale kwa sababu wamekuja kumwepusha Nabii Yusufu na tuhuma za uchafu. Na fasaha ni hasha kama alivyoandika yeye, he alifu alafu sin alifu, hasha. Lakini wako baadhi ya Waarabu wanasema hasha, he hawaivuti, wanavuta shin tu, hasha. Na wako wanaozivuta zote mbili, ndio fasaha. Hasha, he alif fatha ha, shin alif fatha ha, sha, sio hasha. Lakini ipo vile vile hiyo hasha kwa he isitiriwe alifu, ibakie kwenye shini tu, hasha. Manake isipokuwa sio hivyo, unaweza kuitafsiri vile ile hasha sio hivyo, isipokuwa hapana. Itategemea sentence inavyokwenda. Inapotiririka sentence itakuwekea Kiswahili kizuri, useme si lazima kuitafsiri kwa namna ile ile moja tu, upate ile maana tu ya kukataa kitu fulani pale, ndio unatumia ile hasha. Na khala vile vile, khala isipokuwa ukiondoa. Waingereza wanazo hizo sana, unless, regardless, save, otherwise, ni katika kuepusha, unaikataa ile maana iliyotangulia. Zote mbili, hasha na khala, nazo zinasababisha kisra kule mbele.
Lakini zina mjadala katika fani ya nahau. Wengine wanasema zinasababisha fatha, wengine wanasema zinasababisha kisra, lakini yeye kapita zinasababisha kisra, na iko mifano itatolewa. Warubba aidan walba'u walkafu idha mazida, na be na kafu zinapoongezwa. Yani wakati mwingine unaona hata ingeondolewa maana ingebaki vile vile. Alaysa Allahu bi ahkamil hakimina, angesema alaysa Allahu ahkamal hakimina bila ya be. Ile be imekaa pale kwa ajili ya kutia msisitizo tu, lakini inaweza ikaondolewa na maana ikabaki vile vile vile. Kwa hivyo ile be inakuwa imezidishwa kwa ajili ya taukid, lakini hayo utayajua mbele utakaposoma kwenye taukid utaziona. Lakini ikisha kuwepo ile be mbele lazima kuwe kuna kisra. Alaysa Allahu bi ahkami, alaysa Allahu bikafin abda, alaysa dhalika biqadirin. Ikisha kuingia ile be basi kule mbele lazima kuwe kuna nini? Kuna kisra. Hata kama imezidi hiyo be itasababisha kisra. Khala na hasha zote manake isipokuwa, zote zina maana moja. Wengine wanatumia hasha, wengine wanatumia khala, maana ndio ile ile moja, ni maneno mawili haya. Kwa maana moja zote ni kwamba isipokuwa, isipokuwa, yote mawili. Walba'u walkafu na kafu. Kafu kazi yake kusaidia mfanano, tashbihi. Be mara nyingi asili yake ni msaada, kama bismillah, kwa jina la Mwenyezi Mungu, yani naomba msaada kwa jina la Mwenyezi Mungu, astainu billahi, abda'u billahi. Kama vile uktub bil qalam, allama bil qalam, kafundisha kwa kalamu. Yani kalamu imesaidia sana katika kufundisha watu. Iqta bisikin, kata kwa kisu. Ungeweza kukata kwa meno, lakini kisu kimekusaidia. Ile bi inaleta msaada kutumia kitu chengine. Kul biyaminika, kula kwa mkono wako wa kulia. Ungeweza kula bila mkono ukapeleka mdomo hivi, unakula ugali, unakula wali, vile kisu utakuwa kama mnyama. Mkono sasa umekusaidia kukifikisha chakula kinywani. Kwa hiyo be lilistiana, asilimia kubwa be kazi yake kusaidia. Kile kitu cha pili kimesaidia kile kitendo cha nyuma. Idrib bil asa, piga kwa fimbo. Ungeweza kupiga kwa mkono, lakini pengine ungeumia. Kwa vile be imekuja kwa ajili ya kusaidia. Walkafu, kafu kazi yake kufananisha. Inafana anta kashamsi, wewe ni kama jua. Anta kalbadri, wewe ni kama mwezi. Anta kal asad, wewe ni kama nani? Simba. Ka. Na hii asili yake ni kama. Kamal asad, kemal asad. Jamaa zako wakisema kemal asad wa manga kama, lakini ile ma inaondolewa inatumika ka peke yake. Na hii Waarabu Makureishi ndio wanapenda sana kutumia ka, kafu peke yake, ambao kwa hapa Zanzibar zaidi inatumika Pemba. Pemba wanatumia ka, linkaka joka kade gani hivi ka, ile ka baada ya kusema kama wasema ka. Ndio maana siku moja nilisema ile ka kule Pemba sijui ina maana ngapi. Kuna ya kushangaa ka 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 ya kufananisha, ziko ka hizo kila moja ina maana yake kwa mujibu wa sauti inayotoka. Na hata hiyo ta ta ta, kuna ta ya kukataa, ta sitaki, ta muda mrefu, lafudhi zile. Sasa hii ka ya kufananisha iko hivyo hivyo tu, ka unafananisha baina vitu viwili. Muhammadun kal asad, anta kashamsi, anta kal badr. Ile ka ni sasa kusema wewe ni kama. Ndio maana Kiswahili tunasema kama, hatusemi ile ka. Na Waarabu wengine wanasema hivyo kama. Hiyo ka moja tu kazi yake kufananisha.
Idha mazida, hata zitakapoongezwa. Wakati mwingine zinaweza kuja ukaona zimezidi, hata zikiondoka maana haibadiliki, lakini bado zitasababisha kisra. Kwa mfano Mwenyezi Mungu aliposema laisa ka mithlihi, hakuna kama mfano wake kitu. Hasa ile ka ya kufananisha na ile mithli nao ni mfano. Utaona lile neno mithli lishatosheleza kufananisha, na ile kafu pale imekuja tena ziada. Hata sisi tunasema kama mfano. Sasa kama mfano, hii kama ya nini na hii mfano ya nini? Si ungesema tu mfano au kama. Sasa kama mfano, hii kama ni kufananisha na huu mfano ni kufananisha, so ushazidisha kitu katika kusema. Kwa hivyo ile kafu ikija na mithli mbele itakuwa ile kafu imezidi. Tumefahamiana? Ile mithli ndio inafanya kazi ya kufananisha, ile kafu imesisitiza tu. Kwa hivyo hata ikizidi bado inakwenda kwenye msisitizo. Na be vile vile wakati mwingine hata ukiondoa maana imekamilika. Kwa hivyo ikija katika namna hiyo itakuwa imekuja kusisitiza. Ndio idha mazida zitakapoongezwa. Lakini kama nilivyosema hapa anazichambua kwa kiasi, lakini kila ukisonga mbele huko utazidi kuona mifano na mambo mengine yatakavyo kwenda. Hapa angalau upate vishina kwanza vya masomo yenyewe. Walamu, na lamu, fahfadhha, basi zihifadhi hizi herufi zote. Takun rashida, utakuwa mwongofu. Sema amin. Amin. Maana shekhe wetu anatuombea dua. Huyu shekhe kaomba dua nyingi sana kwenye kitabu hichi. Katika yale mashairi anakuombea dua. Zihifadhi hizi, utakuwa mwongofu katika lugha hii, utaongoka, utaifahamu vizuri lugha ya Kiarabu, utaichambua vizuri, utaifafanua vizuri, utaielezea vizuri, utafasiri vizuri. Walamu, na hii lamu hii. Hii lamu hii inakuja kwa maana ya kumiliki, inakuja kwa maana ya kuhusika. Kumiliki kama kile ni kitu chako. Alkitabu li, kitabu hichi ni changu, yani unakimiliki. Na kama azaujatu li, mke wangu, mke hummiliki, kwani unammiliki mtumwa umemnunua yule? Unahusika naye wewe tu, mwingine hahusiki naye katika yale mambo maalum. Kwa hivyo inakuwa lamu litakhsisi, sio litamliki. Ziko lamu inaleta maana ya tamliki na kuna lamu inaleta maana ya nini? Ya takhsisi. Hii ofisi yangu bwana, wakati huo umeajiriwa tu, kwani unaimiliki wewe au unahusika nayo kama bosi hapo? Almaktabu li. Kwa hivyo lamu inakuja litamliki na inakuja litakhsis. Kumiliki yani chako, mali yako, unaweza ukafanya unavyotaka. Kuhusika nacho takhsisi, unahusika nacho wewe, mwingine hahusiki nacho. Hata mguu unasema huu mguu wangu, kwani unaumiliki huu mguu? Mguu ni wa Mungu, kaumba Mungu, umeumba wewe. Roho yangu, kwani roho yako unaimiliki wewe? Hiyo ni takhsis. Kwa hivyo inakuja tamliki, inakuja takhsis. Wa rubba aidan, na rubba vile vile inafanya kazi. Rubba manake huenda au labda. Unazungumzia kitu ambacho hakina uhakika. Waswahili wametafsiri huenda au labda. Rubba rajulin yati, huenda mtu akaja, labda mtu atakuja. Yani unazungumzia jambo ambalo halina uhakika. Ndio kazi ya ruba. Usije ukamfikiri ruba yule funza. Yuko funza anaitwa ruba Kiganda huyo mzee. Siku hizi wapo tena pale kwenye msitu wa Bwawani ule pale, wapo mpaka sasa au hamna tena ruba? Hapa penye nyasi za Bwawani hapa palikuwa pana ruba hapa. Mpaka leo wapo. Sijui kama watu wote wanawajua ruba, wengine hawajui ruba eh? Kwa hiyo unawajua ruba? Hii ruba. Wa ruba aidha, na ruba vile vile ambayo maana yake huenda au labda, inazungumzia uwezekano wa jambo lisilokuwa na uhakika. Tumefahamiana eh? Nayo inasababisha kisra aidhan vile vile. Thumma mudh, kisha mudh. Kule tumesema mundhu, hapa tunasema mudh. Hii mudh na ile mundhu zina maana inakaribiana, lakini zina maeneo ya matumizi tofauti. Ile mundhu kuna nuni katikati, hii mudh hakuna nuni katikati. Hii mudh inazungumzia muda mfupi tu uliopita, mundhu inazungumzia muda mrefu uliopita. Ukasema sijamuona tokea asubuhi, Ma raaitu mudh sabahi, hapa karibu. Ma raaitu mundhu sanatin, sijamuona mwaka mzima sasa. Mundhu inatupa muda mrefu, mudh inatupa muda mfupi, lakini yote ni kwamba muda uliopita. Katika Kiingereza kuna ile since and from. Since inakurudisha muda mrefu zaidi kuliko ile from. Tumefahamiana eh? Kwa hivyo ala kula hali hiyo ndo mudh. Mudh yaumina, sijamuona tangu leo hii, leo yetu hii, yani leo nzima sijamuona. Usiseme mundhu, unasema mudh kwa sababu ni muda mfupi. Mundhu ni muda mrefu, ndio maana yake. Kwa hivyo mudh fi ma hadhara, katika kilichohudhuria, yani katika muda uliopo, mina zamani, miongoni mwa muda, duna, pasina, ma minhu ghabar, ambao katika muda huo umepita. Ghabar umepita, ghabar maana yake umepita, inatokana na neno ghubar. Ghubar ni vumbi, na vumbi ni jepesi linapita. Wa wujuhun yawmaidhin alaiha tarhaquha ulaika humul kafaratul fajara illa imra'ataka inna kanat minal ghabirin, illa imra'atahu kanat minal ghabirin, alikuwa katika waliopita kwenye ile adhabu. Ghabara vumbi, ghubar, na ghabara kupita. Ma ghabar kilichopita, maana vumbi nalo halikai ati linapita, inakuonesha huna uhakika na lile unalolisema. Wa rubba tati abadan musaddara, na rubba inakuja siku zote kifua mbele. Musaddara inatokana na sadr, kifua mbele, yani inatangulia, haikai katikati au mwisho wa maneno, inatakiwa ianze maneno. Unaona kule kwenye Qurani, rubbama yawaddu alladhina kafaru law kanu muslimin, na pale pana viraa viwili, kuna kiraa ya shadda rubbama na kuna kiraa ya sema rubama bila shadda eh? Lakini kiraa mashuhuri tulokizoea sisi ni rubbama bitashdid. Kwa hivyo inaanza maneno, ile rubba inaanza sentence, haiji katikati au mwisho, lazima ianze sentence. Kwa hivyo siku zote inakuja tati musaddara, inakuja kifua mbele, yani inaanza maneno. Wala liha alismu, wala haifuatiwi na jina illa nakira, isipokuwa jina hilo liwe nakira, haliwi maarifa. Mbele ya rubba panakuja nakira. Umeona pa rubba abdin. Ukitaka kuleta vitu vingine maarifa na nini, lazima uweke ma, kuidilute kwanza, kuizimua ile rubba ifanye kazi kwenye ile ma, ndio ile rubbama, halafu tena chochote utakitia huko mbele. Ukitaka kutia kitendo, ukitaka kutia nini utatia, lakini baada ya ma. Ile ma kazi yake kuizimua ile rubba, inataka nakira. Haya, chukua huyo ma. Ma bi maana shay'i, rubba shay'in, huenda kitu. Ushaipa hiyo nakira yake pale, halafu tena ndio utajaza unachokitaka. Lakini vinginevyo ukileta rubba tu kavukavu, mbele lazima lije jina lenye kisra, alafu lina tanwini nakira. Wala liha alismu illa nakira, halifuatiwi na jina isipokuwa liwe jina nini? Nakira. Ukitaka kuingiza vitu vingine itabidi uweke ma rubbama, halafu tena ndio utaweka unachokitaka chochote. Sasa hapo utakuwa huru kutia unachokitaka. Wataratan, na wakati mwingine tudhmaru, hufichwa, hudhamiriwa ile rubba, ikawa iko moyoni tu haisemwi. Kwani dhamiri inakuwa wapi? Siko moyoni. Kwa hivyo mtu kaikusudia tu ndani ya moyo wake haitamki, lakini baada alwawi, baada ya kuiletea wau, utaleta wau halafu utaificha hiyo ruba yako. Na hii sana imetumika kwenye mashairi ya Kiarabu, kama alivyosema Mri al-Qais al-Kindi katika muallaka wake, walailin kamauji al-bahri arkha sudulahu alayya bianwa'i al-humumi liyabtali falamma tamatta bisulbihi wa ardafa a'jazan wa naa bikalkali qultu ala ayuha al-laylu tawilu ala njali bisubhin wama al-isbahu minki biamthali. Walailin ay wa rubba lailin, na huenda usiku, lakini ile rubba kaiondoa, kaleta wau, halafu mbele kaleta kisra mbili katika mwisho wa neno walailin. Lakini kuigundua hiyo kazi yake si ndogo, huwezi kuigundua kirahisi rahisi, mpaka uwe umebobea sana katika mambo ya lugha na umefahamu anachokisema. Kaqaulihim, kama kauli yao Waarabu wasema warakibin Bijawi, ay waruba rakibin bijawi. Ile ruba kaificha, kaweka wau peke yake, halafu rakibin kati ya tanwini. Huenda mpandaji chombo hichi ni kutoka Jawa. Jawa wengine wanasema ni mji wa Indonesia. Indonesia mji wake mkuu unaitwa Java, wenyewe wanasema Java, lakini Waarabu wanauita Jawa, ule wa mwanzo kabisa wa zamani. Na wengine wanasema Jawa huko mji vile vile Iraki unaitwa Jawa. Kwa hivyo uliokusudiwa hapa ni mji katika nini? Katika Iraki. Iwe mji katika Iraki, iwe mji katika Indonesia, muhimu ni mji. Tumefahamiana eh? Msomali mmoja aliwahi kuimba shairi akasema, jannatu dunya barawa lan nubaddilaha bijawa. Ati jannatu dunya barawa, asema pepo ya dunia iko Barawa. Barawa ni Somalia. Lan nubaddilaha bijawa, wala tutoibadilisha kwa kuchukua mji mwingine wa Jawa hata siku moja. Jannatu dunya barawa lan nubaddilaha bijawa. Kwa hivyo Jawa ni mji, ikiwa Jawa inakusudiwa ni Jawa ya Indonesia au Jawa mji katika Iraq, yote sawa tu. Sisi hapa hatuna mjadala kwa Jawa hii ni ya Iraki au Jawa ya Indonesia. Lakini wengi wamesema hii ni Jawa ya Iraki kwa sababu huyu mwandishi ni mtu wa Iraki, Abul Hariri al-Basri. Atataja vipi Jawa ya Indonesia wakati kwao Jawa ipo? Tumefahamiana vizuri hapo? Kwa hivyo ukienda kwenye sharhe atakwambia Jawa ya hapa bila shaka ni Jawa ya Iraki, sio Jawa ya Indonesia. Lakini tunasema ikiwa ya Indonesia, ikiwa ya Iraki, isikushughulishe. Warakibin, na huenda mpandaji chombo hichi bijawi, bijawa anatoka katika sehemu hiyo ya Jawa. Kwa hivyo ile wau wa uruba, ai huenda mpandaji huyu. Na ukitaka kujua utaona mbele kuna kuja tanwini ya kisra kwenye lile jina. Sasa wau hii ni wau gani? Kwa sababu waul qasami hakiji kitu nakira mbele yake, kinakuja kitu maarifa na inakuja kisra moja tu. Washamsi wadhuhaha walqamari idha tala, ile ndio ya kiapo. Hii inakuja kwa tanwini. Kwa hivyo hii ni wau ruba. Walailin kama ujil bahri walaili idha yakhsha, ile wau ya kiapo, kwa sababu mbele kuna alifu na lam katika ile laili. Ile walailin ndio wau ruba, kwa sababu hakuna alifu na lam na ile ina tanwini. Kwa sababu tumesema ruba inafanya kazi kwenye nakira, na kwa hivyo na wau ruba itafanya kazi kwenye nini? Kwenye nakira, na nakira alama yake ni tanwini. Kwa hivyo hapa warakibin ay waruba rakibin, na huenda mpandaji wa chombo hichi bijawi anatokea katika sehemu inaitwa Jawi. Kwa hivyo kakuonesha inaweza katika Kiarabu na hasa katika mashairi ikaondolewa ruba ikabaki wau peke yake, na mbele likaja jina la nakira lina kisra mbili. Hurufu alqasam, herufi za kuapa. Sasa kwa nini anazileta herufi za kuapa? Kwa sababu nazo zinasababisha kisra. Na hapa tulikuwa tunazungumzia huruful jarri zinazosababisha nini? Kisra. Na hizi za kuapa nazo zinasababisha kisra, lakini zimekuwa na matumizi maalum tu ya kuapia. Kwa hivyo anazifundisha kwa sababu zina matumizi maalum ya kulia kiapo, lakini nazo zinasababisha kisra. Zilikuwa ziwemo katika orodha tu ya kusababisha kisra kama zilizotangulia zile, lakini kwa sababu zina matumizi maalum kwenye kiapo imebidi azifanyie kitengo chake peke yake. Ndio akasema huruful alqasam, herufi za kuapa. Thumma, kisha tajurru lisma, hulitia kisra jina baul qasami, be ya kuapa, wa wauhu, na wau yake ya kuapa, watau aidhan, na te vile vile. Fa'lami, basi jua jambo hili. Ndio maana kile kiapo cha kimahakama huku tutasema wallahi billahi tallahi, wallahi billahi tallahi, tunaapa kwa herufi zote tatu, wallahi billahi tallahi. Lakini ukiapa kimoja tu, wallahi billahi tallahi, vyote ni viapo kila kimoja, lakini vile vitatu tunavichanganya, wallahi billahi tallahi. Na sijui ile nyie zamani wazee mlitufundisha wallahi lazim kunguru mwenda wazimu kala wali kwa ndimu, mlitoa wapi nyie ile? Sijui kama vijana wanakumbuka zamani kwa ati wallahi lazim kunguru mwenda wazimu kala wali kwa ndimu, imetoka wapi wali kwa ndimu kala kunguru? Unajua wewe shekhe, albahri wal mtu wal maji chumvi, huyo hajui, kashasema wallahi billahi tallahi ndio kiapo. Kwa hivyo waul qasami, baul qasami na taul qasam.
Vyote hivi vinaapia na vinasababisha mbele kuwe na nini? Na kisra. Muislamu katika dini hatakiwi aape isipokuwa kwa jina la Mwenyezi Mungu au kwa sifa ya Mwenyezi Mungu basi. Usiapie kitu kingine chochote. Utasema wallahi au wa rabbil kaabati wa khaliqi samawati wal ardi, unaweza ukasema na hapa kwa muumba mbingu na nchi sawa, na hapa kwa Mola wal Kaaba sawa. Lazima umtaje Allah au sifa ya Allah au kazi aliyoifanya yeye peke yake. Kile kiapo cha kishenzi na kuwa pia na mamangu, dini ya Kiislamu haitaki. Na kupia na mamangu, hafu naramba na mchanga. Hafu hii hapa sijui imetoka wapi na wewe, watu waambie watu wazima. Sheikh Saidi hii kwa hapa hivi, umetoa wapi watu? Kwamba nikakatwa shingo nife. Au wengine hivi tu. Na hichi kidole lazima hichi kina mi bado hapa natafiti katika utamaduni kimehusika vipi kidole hichi na hapa na kukitikisa nini hii na ulimi. Ala. Sawa mzee. Lakini hayo yako kwenye dini au kwenye utamaduni? Haya bwana, tunapata taaluma si haba, alhamdulillah tutajifunza Shashada. Mbona katika kugombana pia kinakaa hivi? Wewe sasa hiyo kinashuhudia ugomvi? Inawezekana. Ngoja, Waarabu wanakihitaji kidole hichi. Kiarabu acha dini. Sababa maana yake nini? Mgomvi anayetukana. Hichi kinaitwa nini? Khinsar, binsar, wusta, sababa, ibham. Kwa wale watu wa Malawi na wale watu wa Tunduru, hiki kinaitwa nkomba pala. Nkomba pala. Nkomba pala manake kifuta mchuzi. Akishakula mtu anafanya hivi. Alikuja mtu mmoja kutoka Malawi akafika pale Kisiwandui akaliona sanamu la bwana mkubwa aliweka hivi akasema nkomba pala. Wake hivi inaitwa nkomba pala hichi. Haya, turudi, ndio mambo hayo. Thumma tajuru isma, kisha hulitia kisra jina baul qasami, be ya kuapa, wa wauhu na wau yake, wa ta'u na te aidan vile vile, fa'lami jua wallahi billahi ta lakin takhussu taa, lakini utaihusisha te bismillah kwa jina la Mwenyezi Mungu. Itazameni hii neno taa, hamza kaitia fatha kaitia dhamma kwenu fatha, lakin takhussu taa, hakuna mwingine alioandikiwa lakin takhussu ta'u, hamna kwenye vitabu vyenu Ingawa inaweza ikasomeka hivyo, lakini akisema lakin takhussu taa, lakini utaihusisha wete bismillah na jina la nani? La Mwenyezi Mungu. Yani siku zote te mbele yake lije jina la Allah. Hizi wau na be inaweza kuja sifa ya Mwenyezi Mungu, sema wa rabbil ka'bati wa khaliqis samai bi rabbil ka'bati bi khaliqis samai, lakini usemi katika fasaha tarabbil ka'bati ta khaliqis samai. Ikija ta lije jina la Allah mbele. Tallahi la akidanna asnamakum ba'da an tuwallu mudbirin. Tallahi tafta'u tadhkuru Yusufa hatta takuna haradhan au takuna minal halikin. Ta ikija mbele lije Allah. Wau na be unaweza kuchukua sifa ya Mwenyezi Mungu yoyote ukaiweka pale mbele ya be au mbele ya wau, lakini ta lazima ulete Allah. Lakini takhusu taa bismillah, lakini utaihusisha te kwa jina la Allah tu, huwezi kutumia jina jingine lolote. Idha taajabta bila ishtibahi, utakaposhangaa bila utata wote. Haya maneno kayajaza tu kwa kujaliza ule uzani wake na beti yake ya ushairi. Ana nafikiri kila akifikiri kaona hana maneno ya kuweka hapa, akasema idha taajabta bila ishtibahi, utakaposhangaa bila utata wote. Kwani kwenye kuapa lazima uwe umeshangaa. Washereheshaji wengi ukienda kwenye sherehe watasema maneno haya kayajaza kwa sababu ya ushairi, na yale ndio tukwambieni kwamba wakati mwingine mshairi analazimika kujaza maneno ambayo hata hayakusudii, kwa sababu hana kila kitafuta cha kuweka kimemshinda.
Tumefahamiana? Akasema idha taajabta, utakaposhangaa bila ishtibahi, pasina kuingia utata. Ishtibahi ni utata. Lakini haya maneno hayana ulazima wote katika ushairi, kalazimika kuyajaza ili kujaza mizani yake. Kama mtu mlafi tu akikosa chakula anaweza kwenda kutafuta hata maganda akatafuna, sio anataka jaze tumbo. Uzani huo. Babul idhafati, mlango wa idhafa, ambako kote huku nako kuna habari za kusababisha kisra. Angeweza huu mlango wa idhafa nao kuutia kule kule kwenye huruful jari, lakini kwa sababu una mambo yake maalum akaona ueleze peke yake, kama alivyoeleza huruful qasami peke yake, kwa sababu una mambo maalum na idhafa nao una mambo maalum, kwa hivyo kaeleza peke yake, ingawa wote huu unasababisha kisra kwenye majina. Umefahamu eh? Ni taaluma kubwa sana. Babul idhafa, mlango wa kutegemeza. Idhafa ni kutegemeza, kwamba neno linalitegemea neno jingine katika kukamilisha maana. Nyumba ya Saidi, gari la Salum, hiyo ndio idhafa. Katika lugha ya Kiswahili kuna kanuni za ajabu kweli katika idhafa. Jino langu, jicho langu, pua yangu, nywele, kidevu, shavu, unaona kazi, mkono, tumbo, mgongo, kiuno, unaona kazi, mara changu, mara langu, mara wangu, mara vyangu. Ndio sasa yule mzee wa kishairi asema gari yangu, nyumba yangu, mtoto yangu, shamba yangu, mkate yangu, besa yangu. Asema mimi siwezi, shangu, yangu, langu, vyangu, hawezi. Anachukua ya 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 ya, mtoto ya Said, nyumba ya Said, mke ya Said, mali ya Said, besa ya Said, mfuko ya Said, suruali ya Said, saruni ya Said, kila kitu ya ya ya, kwa sababu hizi ya vya cha wa zinaobabaisha kweli. Na hata sisi tukiulizwa kanuni gani iliyokuongoza hapa useme cha, ndoo yangu, debe langu, mchanga wangu, chumvi yangu, mkate wangu, chai yangu, katlesi yangu, bajia yangu, keki yangu, slesi yangu, utakwenda ya ya, unga. Haya, kwa nini hapo kaingia wa hapa wa hapa? Ukiulizwa mwenyewe hujibu. Nasema tulivyosikia wazee wakisema no? Haya, huyo naye ndio yuko wangu changu. Tumefahamiana mpaka hapo. Kwa hivyo sasa kwenye Kiarabu ndo tunasoma hiyo jina kutegemea jina jengine. Wakad yujarru lismu bilidafa, na linaweza likatiwa kisra jina kwa sababu ya kutegemezwa. Kaqaulihim, kama kusema kwao Waarabu. Wakad yujarru lismu bilidafa, na inaweza ikatiwa kisra jina kwa sababu ya kutegemezwa. Kaqaulihim, kama kusema kwao Waarabu, daru Abi Quhafa, nyumba ya Abi Quhafa. So, daru ni nyumba, na pia dari inatumika kwa maana ya mji, mji wa Abu Quhafa. Na watu wa mashamba sijui mpaka leo wanalo hili. Zamani wakisema mji wangu huu, pengine ni nyumba tu pale, akisema mji wangu huu, anauita mji pale pale kwenye kile kijumba chake na kalimalima hivi anaita mji wangu. Kwa hivyo daru wakati mwingine inakuja kwa maana ya mji na daru inakuja kwa maana ya nyumba, itategemea sentence jinsi ilivyokaa. Daru Abi Quhafa, mji wa Abi Quhafa au nyumba ya Abi Quhafa. Kwa hivyo daru mudhaf, abi mudhafun ilayhi. Kwa hivyo ile abi kapata yeye pale kwa sababu kategemewa na hii dar, hii nyumba, nyumba ya. Ndio maana si Waswahili hapa tunatumia maneno matatu, nyumba ya abi. Wao wanatumia mawili tu, daru abi, ile ya wanaiondoa, hawatumii kitu pale katikati kuunganisha katika lugha ya fasaha. Daru Abi Quhafa. Na Abu Quhafa inaambiwa ni jina la Abubakar vile vile, na wengine wanasema jina la baba yake Abubakar, huyu sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini hapa yeye kakusudia tu kusema katika lugha Daru Abi Quhafa. Fataratan, basi wakati mwingine tati inakuja hiyo idhafa bimaana lam, kwa maana ya lamu ile ya kumilikisha. Sasa daru Abi Quhafa, nyumba ya Abi Quhafa, maana yake darun li Abi Quhafa. Kwa sisi tunasema nyumba ya darun li Abi Quhafa, Kwa sababu ndo yake anaimiliki au yake anahusika nayo. Kwa hivyo pale katikati pana lamu ambayo haipo. Ndio maana huko mbele ukisoma nahau kubwa kubwa utakuta huyu abi kapata yeye hapa majururu. Kwa nini? Wengine wanasema kwa lamu iliyoondolewa, kwa kadirio darun li Abi Quhafa. Wakasema hakuna haja ya kusema lamu iliyoondolewa, tuseme tu kwa sababu limetegemewa na hili neno lilotangulia. Kwa hivyo wanajadiliana aliyesababisha ile abi ni nani, ni lamu iliyoondolewa au kule kutegemewa tu akawekewa mzigo kwenye mgongo wake. Lakini huo mjadala si wa maana sana, kwa sababu wote wanakubaliana athari ndio ile ile moja ya kwamba inaingia kisra, eh? Tati bi maana lam. Wakati mwingine inakuja kwa maana ya kumilikisha au kuhusisha. Nahu, mfano ata abdu, kaja mtumwa Abi Tamam wa Abi Tamam, abdu abi, kama pale daru abi, mtumwa wa Abi Tamam. Kwa hivyo hapa abdun li abi ndio asili yake, na ukitamka lamu itabidi urudishe tanwini kwenye neno la nyuma. Kama pale daru Abi Quhafa, ukitaka kuitumia lamu utasema darun li Abi Quhafa. Ukiondoa lamu utaweka dhuma moja tu, daru Abi Quhafa. Abdun li abi, abdun li Abi Tamam. Ukirudisha lamu tanwini utairudisha pale kule lamu. Ukiondoa lamu sema abdu Abi Tamam. Abdullahi bila tanwini, abdun lillahi. Ukileta lamu itabidi kweli urudishe tanwini kwenye neno la mwanzo. Ukiondoa lamu utaiondoa tanwini, utabakisha haraka moja tu. Tumefahamiana eh? La yastankifa almasihu an yakuna abdan lillahi wala almalaikatu almuqarrabuna. Unaona, la yastankifa almasihu an yakuna abdan lillahi. Ukileta lamu kule inabidi huko irudi tanwini. Ukiondoa lamu, wa annahu lamma qama abdullahi yad'uhu kadu yakununa alayhi libada. Ukiondoa lamu itabakia haraka moja, ukileta lamu zitakuja haraka zote mbili. Ndio maana wakati mwingine ukisoma hii kanuni za lugha ya Kiarabu, mtu akikosea Qurani unamrekebisha, alafu unakwambia umehifadhi Qurani yote. Sijahifadhi yote, lakini hapo nimejua kanuni ya lugha haitaki. Tumefahamiana vizuri hapo eh? Hata Abdu Abi Tamam amefika mtumwa wa Abi Tamam. Wataratan, na wakati mwingine tati inakuja bi maana min, kwa maana ya min badala ya ile li. Ile li ni kumilikisha au kuhusisha, tumeshaisema. Min kutokana, na ikija min inaonyesha kuwa hichi cha kwanza kimetengenezwa kutokana na kile cha pili. Kama kile cha pili ndio material iliyotengeneza hichi cha kwanza, au hichi cha kwanza ni kipimo kimepimwa kutokana na kile cha pili. Utaziona idha, pale ambapo kulta utasema mana zaitin, kopo la mafuta. Mana ni kopo au kikopo, na ile mana ni kipimo. Kwa wale wanaozijua tomato hizi, tomato sauce zile za kikopo ndogo zile za kiduara, kile kinaitwa mana. Tumefahamiana? Zamani sijui mpaka sasa wapimaji wa mafuta taa na mafuta ya kula wanatengeneza ile kama keni sijui kitu gani ile kama kata, lakini ya kwenda chini. Alafu ina kikopo kidogo, lakini viko size tofauti tofauti vile. Kuna kile cha chini kabisa, cha wastani na kile cha juu. Kile cha chini ndio maana kile. Kama mafuta ya kula, alafu lazima ile chupa uliyopeleka pale glasi yako kinainuliwa kwa hivi kidogo. Unapimiwa. Bwa mkubwa, duka lako ushafunga wewe? Lile duka lako ukiuza vitu, wewe uliotuadhinia au ulikuwa huna duka ile kuuza vitu hivyo? Umefunga siku nyingi. Unaikumbuka ile? Ile ndio ya kupimia ile. Ile ndio maana kile cha chini kabisa. Siku hizi vipo bila vimepungua sana. Bado mashamba wanavyo eh? Sio mafuta tatu, hata mafuta ya kula.
Mafuta ya kula ndo vile vidogo hasa sasa vikipimia mafuta ya kula. Mafuta taa ndo ziko size tofauti tofauti. Unataka kunikumbusha bwana kwa Bakrani pale bwana, wewe niache Empire. Siku hizi anauza nani pale? Au hayauzi tena mafuta? Matangi yakikaa nje pale. Yako mafuta taa na mafuta ya kula. Wewe ushafunga duka lako hapo mkubwa. Ulikuwa ukipima hiyo. Na hawa hapa kwa Bin Slim hapa. Haya, kwa hivyo mana ni kile kikopo kidogo. Mana zaitin, ai mana min zaitin, kikopo cha mafuta. Na zaiti ni mafuta ya kula aghlab. Kwa hivyo kikopo cha, kwa hivyo hapa wana takdiri mana min zaitin. Tumefahamiana eh? Faqis dhaka, basi pima lile la lam wa dha na hili la min, uzitofautishe. Faqis, basi pima, kisia, dhaka lile la lamu kule, wa dha na hili la min huko, uyatofautishe, ujue wapi unaweka takdiri ya min na wapi unaweka takdiri ya dha ya li. Kwa mfano ukisema khatamu hadidin, pete ya chuma, kwani chuma kinamiliki pete? Itakuwa khatamu min hadidi, pete ya chuma, maana yake kwamba chuma ndio.